Hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika msimu huu wa pili wa simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 13 katika msimu wa kwanza, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati Chifu Gato akiwa anatangaza kutafuta askari mwingine atakayesaidiana na askari wake mkubwa na Bula kwenye mapambano mara baada ya askari msaidizi Zaka kufariki dunia. Na wakati huko Dar es Salaam tunaona kabisa kwamba Kamanda Martini alikuwa anajiandaa na safari ya kuelekea kwenye msitu huu huko Lundu ili kusudi kupambana na waasi ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa inaamini kwamba ndio waliovamia maeneo hayo na kutekeleza mauaji. Lakini ghafla tunagundua kwamba kumbe Bosco aliyepotezana na Fatuma miaka zaidi ya 20 iliyopita bado alikuwa hai na alikuwa anaishi katika ngome nyingine kabisa ndani ya misitu hii hii ambako mara ya mwisho tuliona alikuwa anapewa adhabu ya viboko. Je, adhabu hiyo ya viboko 60 alikuwa anapigwa kwa sababu gani? Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii nzuri inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea sasa upande wa pili katika moja kati ya farume ambayo iko mbali kidogo na ule msitu wa Barungu, msitu ambao umezungukwa na misitu midogo midogo mingi ambayo ndani yake kulikuwa na vijiji zaidi ya 6, vijiji ambavyo vyote vilikuwa vinaongozwa kichifu. Tunasikia sauti ya bakora ilikuwa nasikika kwenye moja kati ya kijiji. Ni muda wazimu Bosco alikuwa anaadhibiwa na chifu wa kijiji kile ambaye jina lake alikuwa anaitwa Chifu Zuma. Bakora 60 zote zilikuwa zinatoa kwenye mwili wa Bosco ambaye huyu alikuwa ni mwenda wazimu. Mpelekeni kwenye shimo la nge kule, nataka mpaka aseme usiku alikuwa wapi na ni kwa nini amekuwa akitoroka mara kwa mara. Lazima aseme kweli kabisa kwamba huwa anaelekea wapi. Alikuwa anazungumza vile Chifu Zuma. Muda ule ule sasa askari wake walimfungua kamba Bosco kwenye mikono pamoja na miguu yake na kisha wakamburuza kuelekea kwenye shimo la wadudu wakali maarufu kama nge. Walipofika wakamtupa na nge wakauvaga mwili wake wote Bosco kwa hasira. Wakamng'ata sana, kitendo ambacho kilimfanya Bosco kupiga mayowe na kuomba atolewe. Lakini hali ilikuwa ni tofauti kabisa kwa wale askari ambao walikuwa wamemtupa ndani ya shimo hilo. Wao walikuwa wanaonekana kucheka tu na walikuwa wanafurahia namna ambavyo Bosco alikuwa anahangaika huku na kule. Wakati huu alikuwa anazidi kushambuliwa na wale nge. Ni kwa nini lakini wameamua kuchukua maamuzi kama haya? Sauti nzuri nyororo ilikuwa inapenya kwenye ngoma za masikio yake Chifu Zuma, bonge la jibamba lenye miraba minne. Sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya mpenzi wake, binti fulani mrembo haswa, ambaye huyu alikuwa amevalia mavazi ya kiasili yaliyomfanya aonekane mzuri zaidi na mwenye kuvutia. Unataka kusema kwamba miaka yote ambayo ameishi hapa bado hujamwamini kweli? Alikuwa anaongeza kuuliza vile swali mwanamke yule. Jina lake alikuwa anaitwa Adama. Unamwonea huruma, si ndo manake? Hebu nisikilize vizuri kwanza Adama. Sipo tayari kabisa kufumbia macho jambo kama hili. Na sio mara yake ya kwanza kabisa kuondoka nyakati za usiku. Mara nyingine hata mchana huwa anatoweka tu, haonekani kabisa kwenye ngome, hatujui kabisa na huwa ameelekea wapi. Unaona kwamba yuko sahihi kweli kuondoka bila hata kuaga? Nasema kabisa kwamba mimi kama kiongozi wa hii himaya siko tayari kabisa kuona taswira ya ngome ama uso wa ngome yangu unachafuka. Baba yangu aliniachia kijiti hiki ili kusudi nipate kukiongoza kwa weledi na umakini mkubwa. Kwa hivyo lazima huyo mbwa apate adhabu kali, kwa sababu anastahili kupata adhabu kama hiyo. Alikuwa anafoka vile Chifu Zuma na kisha kuzama ndani ya kile kijumba, na huku alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Kitendo kile cha mke wake kumwonea huruma Bosco ambaye huyu alikuwa anapata mateso makali kwenye shimo hilo la nge kilimchefua kweli kweli chifu huyu, na hata akachukia kabisa kukaa karibu yake. Aliamua kuondoka zake kando ya Adama, na huku alikuwa anaacha vijana wake walikuwa wanaendelea kufurahia namna vile ambavyo Bosco alikuwa anateseka kwenye shimo la nge. Hata hivyo, muda ule ule Adama naye alizama ndani ya kile kijumba. Aliingia ndani humo kwa dhumuni la kutaka kumwomba msamaha mpenzi wake, na huku alikuwa anaamini fika kabisa kwamba atakuwa amemkera kwa kujaribu kupeleka utetezi wake wa kutaka Bosco asamehewe. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu, alikuwa anazungumza pale binti Adama kwa sauti ya chini kabisa iliyojaa unyonge ndani yake. Chifu Zuma aligeuka na kisha kumtazama binti huyo. Aliacha tabasamu murwa kabisa na kisha alimvuta karibu yake, alimkumbatia kwa huba na kisha alizungumza. Nimeshakusamehe tayari, lakini sasa siku nyingine usirudie tena kumzungumzia mtu yule, kwa sababu hana sifa kabisa hata ya kuzungumzwa na wewe, kwa sababu hana tofauti kabisa na mbwa yule, na ndio maana popote pale ambapo namtuma anaenda na anafanya kila kitu ambacho mimi nataka. Vile vile hata akikosea basi lazima aadhibiwe. Alikuwa anazungumza vile Chifu Zuma na kisha kumalizia na kicheko. Hatimaye sasa, mara baada ya mateso ya muda mrefu, Bosco alitolewa kwenye shimo lile. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amevimba kila sehemu. Alikuwa anaangua kilio cha mtu mzima kabisa, na wakati huo wale askari wao bado walikuwa wanaendelea kuangua vicheko vyao tu kwa burudani ambayo walikuwa wanaiona. Abadani hawakuwa hata na chembe ya kumwonea huruma mwanaume mwenzao wa kuitwa Bosco. Lakini wakati Bosco yupo kwenye hali kama hiyo, mara ghafla alikata kilio chake mara baada ya kutazama kwenye tawi la mti ambalo hili lilikuwa hatua chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Mara ghafla akaacha tabasamu la bashasha, na badala ya kutoa sauti ya kilio kama ambavyo alikuwa anatoa mwanzo, safari hii ilikuwa tofauti kabisa. Naye akaangua kicheko na huku alikuwa ananyosha kidole chake kule kwenye tawi la ule mti. Kitendo kile kiliwafanya wale askari kusitisha vicheko vyao. Walishtuka kweli kweli kumwona Bosco alikuwa anaangua kicheko kama vile wakati mwanzo alikuwa akilia kama mtoto mdogo. Na walipotazama kule ambako alikuwa amenyoshia kidole, walipata kumwona yule ndege ambaye alikuwa anaitwa Songo, ambaye naye muda huo huo alitanua mbawa zake na kisha kutoweka. Sijawahi kabisa kuona ndege wa aina kama hii kusema kweli. Hii itakuwa ni ishara gani kwenye kijiji chetu? Askari mmoja alikuwa anamuuliza vile askari mwenzie. Hata mimi sijui yani, lakini pia niko na wasiwasi na huyu jamaa, huenda sio kichaa wa kweli huyu. Inawezekana kuna jambo linaendelea hapa. Alikuwa anajibu vile askari wa pili, na huku alikuwa na wingi wa hofu juu ya yule ndege, lakini vile vile alikuwa na wasiwasi juu ya huenda wazimu wa Bosco. Kuna ndege wa kushangaza ameonekana kwenye kijiji chetu. Kwa vyovyote vile yule atakuwa sio ndege wa kawaida, mtukufu chifu. Lakini kinachotushangaza zaidi ni yule Bosco kumcheka. Na bila shaka kwa ile hali tunaona kabisa kwamba yule sio ndege wa kawaida. Hofu yetu ni kwamba huenda kuna siri nzito sana ambayo Bosco anayo. Sifikiri kabisa kama atakuwa ni mwendawazimu. Yamkini akawa na jambo lake tu. Kwa hivyo yatupasa kuwa makini. Askari wale wawili ambao walishtushwa kweli kweli na ujio wa huyu ndege ambaye alikuwa anaitwa Songo, walipata kumweleza Chifu Zuma wasiwasi wao juu ya ndege yule ambaye upande wao walikuwa nahisi kabisa kwamba sio ndege wa kawaida. Mnamaanisha kitu gani kusema kwamba yule sio mwendawazimu wakati matendo yake mnajionea wenyewe kabisa kwa macho yenu? Lakini pia mnapaswa kujua kwamba kijiji chetu kimezungukwa na misitu mikubwa yenye wanyama na ndege tofauti tofauti. Kwa hivyo nisingependa kabisa kuona mnaendelea kujadili mambo yasiyokuwa na tija mbele yangu. Hebu ondokeni mara moja hapa. Alikuwa anazungumza pale Chifu Zuma kwa jazba kweli kweli. Alikuwa anawafokea wale askari ambao walikuwa wamemletea taarifa kuhusu yule ndege Songo, ndege ambaye katika upande wao ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kumuona. Askari hao sasa waliondoka vichwa chini, ingawaje katika mioyo yao walikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Walikuwa wanatamani kumrudia chifu ili kusudi kumpatia shinikizo la kuwaita wataalamu wajaribu kuchunguza ishara tata ambayo ilikuwa inatarajia kutokea kwenye kijiji hicho. Lakini sasa waliogopa kweli kweli, hasa mara baada ya kutambua balaa la chifu wao. Tukielekea sasa upande wa pili, Mzee Komba pamoja na Mzee Pato walionekana ndani ya msitu ambao alikuwa anaishi kijana Joshi. Kila mmoja kwenye kiganja chake alikuwa amefumbata sarafu aina ya rupia, kitendo ambacho kiliweza kupelekea kuwa salama ndani ya msitu ule waliokuwa na viumbe hatari kama vile simba, chui pamoja na viumbe wengine wengi tu ambao ni hatari. Walipokuwa wanawaona wazee hawa wawili, viumbe hao wote walikuwa wanapisha mbali. Hatimaye sasa walifanikiwa kufika salama kwenye pango lile ambalo ndipo yalipo makazi ya kijana Josh, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hawakumkuta, na zaidi hawakuingia ndani ya lile pango ambalo lilikuwa linaonekana kujaa giza tele, na huku kwa nyakati tofauti tofauti walikuwa wanaonekana popo makundi kwa makundi walikuwa wanachomoka kutokea ndani ya pango ile. Wacha tuketi tu hapa tuendelee kumsubiria.
Bila shaka hii ndio itakuwa ni nyumba yake. Alikuwa anazungumza vile mzee Komba, na huku alikuwa anaketi kwenye moja kati ya jiwe ambalo hili lilikuwa pembezoni tu mwa pango lile. Mzee Pato naye aliketi kwenye moja kati ya jiwe jingine. Macho yao alikuwa anayatupa huku na kule kutazama namna msitu ule ulivyokuwa na tisha, na zaidi jopo la wanyama kutoka kila upande lilikuwa linaonekana kukaribia kwenye pango hilo. Vile vile wadudu pamoja na ndege nao walikuwa wanafika mahali hapo kwa haraka sana. Muda mfupi tu pango lile pamoja na wazee wale walikuwa katikati ya wanyama na wadudu. Lakini hata hivyo wazee wale hawakudhurika kabisa. Rupia zile ambazo walikuwa wamezifumbata kwenye viganja vyao vya mikono zilikuwa zinawasaidia kweli kweli kwa 100%. Hapa naona kabisa kwamba utulivu unahitajika sana mzee mwenzangu. Ni ajabu kweli kweli, unajua. Inawezekana vipi yule mtoto kuishi na wanyama na wadudu wakali kiasi kama hiki bila kudhurika? Alikuwa anazungumza vile mzee Komba, na huku alikuwa anawatazama umati ule wa wanyama. Mzee Pato alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha alijibu, na hili ndilo ambalo hata mimi linanishangaza kusema kweli. Kwa kitambo kirefu sana tangu tunaingia ndani ya huu msitu, nimekuwa nikijiuliza maswali mengi kwamba anaweza vipi kuishi humo ndani peke yake ilhali kuna wanyama wakali kama hivi. Ama naye atakuwa na miliki rupia nini? Alikuwa anajiuliza vile swali mzee Pato. Nahisi atakuwa na miliki rupia pia. Labda pengine atakuwa alibahatika kupata rupia kwenye mapango haya ambayo wameshawahi kupita watu kutoka mataifa mbalimbali. Alikuwa anajibu vile mzee Komba, lakini wakati wazee hawa wakiwa na sintofahamu kuhusu kijana Joshi jinsi vile ambavyo alikuwa anaweza kuishi kwenye msitu huu uliokuwa na viumbe hatari, ghafla waliona viumbe wale walikuwa wanajitawanya na kuacha barabara ambayo ilikuwa imenyoka kuelekea kwenye pango. Kitendo hicho kiliwashtua kweli kweli wazee hawa wawili. Ndipo sasa waliposimama ili kusudi kuangalia kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Walistaajabu kweli kweli mara baada ya kumwona Joshi alikuwa anapita katikati ya wale viumbe kana kwamba alikuwa ni mheshimiwa rais alikuwa anapita. Juu yake kijana huyo walionekana ndege kadha wa kadha walikuwa naruka huku na kule. Kusema ukweli kabisa, haya ni maajabu haya, alizungumza vile mzee Komba, na huku alikuwa anastaajabishwa na namna vile ambavyo Joshi alikuwa anapita na huku alikuwa anasindikizwa na ndege mwitu. Hatimaye sasa aliwakaribia pale ambapo walikuwa wamesimama, aliwatazama usoni na aliwakumbuka vizuri kabisa wazee hawa wawili. Tumekuja ewe mkombozi wetu kwenye himaya yako. Tunahitaji nguvu yako ili kusudi kukiweka salama kijiji chetu cha Lundu. Alikuwa anazungumza pale mzee Komba, na huku alikuwa amemkazia macho Josh. Lakini Josh hakuwa anaelewa kabisa maneno hayo ambayo mzee Komba alikuwa anazungumza, kwa sababu maneno hayo ambayo mzee huyu alikuwa anayazungumza, alikuwa anazungumza kwa kutumia lugha yao ya asili, lugha ambayo Josh hakuweza kabisa kuielewa, na lugha pekee ambayo alikuwa anaelewa japo kwa uchache bwana Josh ilikuwa ni Kiswahili pekee. Hata hivyo, kwa msaada wa yule binti ambaye aliwahi kuishi naye, Beatrice, binti ambaye alikufa kwa kupigwa risasi, ndiye ambaye alimfanya Josh, mtoto ambaye amezaliwa porini na kulelewa na wanyama, kuweza kujua kuzungumza lugha ya Kiswahili japo kwa uchache. Chifu Gato ndio adui yetu mkuu kabisa aliyemwaga damu ambazo hazina hatia kwa miaka mingi sana, na bado tu anaendelea kumwaga damu katika kijiji chetu cha Lundu. Miaka mingi iliyopita tulienda kwenye miungu kuomba msaada ili kusudi atokee mtu wa kututetea, atokee mtu atakayeweza kuweka kijiji chetu salama. Na wewe ndio kiongozi imara uliyesubiriwa na watu wengi kwa shauku kubwa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mzee Komba, na huku kwenye kiganja chake alikuwa anazidi kuifumbata rupia yake vizuri ili kusudi isije kumponyoka na kupelekea kuingia kwenye matatizo makubwa ya kushambuliwa na jopo la wanyama. Jina la Chifu Gato ndilo ambalo liliweza kuzunguka kichwani mwa kijana Joshi, lakini maelezo hayo mengine yote ambayo mzee Komba alikuwa anazungumza, Joshi hakuweza kabisa kuyaelewa. Chifu Gato ni nani? Alikuwa anajiuliza vile maswali Joshi, na muda ule ule sasa alichomoa upanga wake ule ambao huwa anapenda sana kutumia kwa kufanya mauaji. Mzee Pato alishtuka kweli kweli kuona kwamba upanga ulikuwa unashomolewa. Wote kwa pamoja wakarudi nyuma, lakini upanga ule Joshi haukuchomoa kwenye gala lake kwa dhumuni la kuwajeruhi hao wazee wawili, bali aliuchomoa na kisha alinyosha upande wake wa kushoto, ambako nako kulikuwa na jopo kubwa kweli kweli la viumbe wale mwitu. Viumbe wale wote walitawanyika.
Waliacha nafasi nyembamba ambayo Joshi aliwatimua wale wazee kwa hasira, nao hawakuwa na budi kuweza kupenya kwenye umati ule wa viumbe mwitu, wakaondoka zao, na huku walikuwa na huzuni katika mioyo yao. Kwa nyakati tofauti tofauti walikuwa wanageuka nyuma kuona labda huenda Joshi akawaonea huruma, lakini suala hilo abadani kabisa halikutokea, zaidi ya kukutana tu uso kwa uso na wanyama wale ambao walikuwa wameshindwa kabisa kuwamaliza kwa sababu ya nguvu ya rupia ambazo walikuwa nazo kwenye mikono yao. Tukielekea kule tena upande wa pili sasa, katika msitu huu huu, askari wa kuitwa Bula bado hakuwa anaamini kabisa kama yule mtu aliyepigana naye alikuwa amemshinda kiasi kama kile. Alikuwa na bali zaidi na kuhisi kwamba alikuwa amemotea tu na sio kwamba alikuwa amemweza, kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni mkubwa. Kwa hivyo wakati mpiga mbio anaendelea tu kutangaza kuhusu shindano lile ambalo litazalisha msaidizi wake, yeye akarejea kule ambapo palikuwa pametokea pambano siku ya jana usiku. Alikuwa amekwenda kutazama mahali pale, na alichokifuata pale lilikuwa ni jino lake ambalo alikuwa anawaza kwamba atalitengeneza mithili ya mkufu ili kusudi pindi atakapoliona kwenye shingo yake akumbuke vyema majukumu yake na atambue kwamba adui yoyote ule anatakiwa kufa na sio vinginevyo. Ni kweli kabisa, hatimaye Bwana Bula alifika katika eneo lile. Aliangaza mboni za macho yake kutazama huku na kule. Mwisho wa siku aliweza kuliona jino lake. Aliacha tabasamu na huku alikuwa anapeleka mkono wake kuliokota. Alipolitoa kwenye kiganja chake, hasira zikamjaa kwenye moyo wake, na huku alikuwa anatazama jino lake ambalo hili liling'olewa kwa ngumi nzito ambayo alikuwa amepigwa na Bosco jana usiku, binadamu ambaye ni mwenda wazimu, lakini pia mbali na kuwa kwenye hali kama hiyo, vile vile alikuwa ni mtumwa ambaye alikuwa anapitia mateso makubwa sana kwenye ngome ya Chifu Zuma huko upande wa pili wa msitu. Ni lazima tu hiki ambacho alikifanya nitakilipa. Mara baada ya kulitazama jino lake kwa muda wa dakika kadhaa, hatimaye sasa askari huyo Bula alikula nadhiri hiyo na kisha kutazama kule ambapo ulikuwepo mwili wa Zaka, kijana ambaye alikuwa amemuua kwa mikono yake mwenyewe. Kando ya maiti ile ya Zaka kulikuwa na upanga ule ambao alikuwa anautumia enzi za uhai wake. Zaidi kwenye upanga ule kulikuwa na rangi ya kijani. Hapo sasa Bula alikumbuka kitu. Hata alipojeruhiwa, cha kushangaza ni kwamba yule mtu alikuwa anatoa damu ya kijani na sio damu nyekundu ambayo kila binadamu ako nayo. Hayo yalikuwa na maneno ya mmoja kati ya askari ambayo alishawahi kumwambia Bula wakati ule waliobahatika kuonana uso kwa uso na Josh. Ilikuwa ni siku ambayo askari wale kutoka himaya ya Malkia Sierra walithubutu kumjeruhi Josh, na huku askari wale wa Chifu Gato walikuwa naishia kushangaa tu. Walishindwa kabisa kufanya chochote kwa sababu siku ile Josh alikuwa na yule ndege mkubwa ambaye huwa anamtumia kwa ajili ya safari zake mbalimbali. Maneno hayo ya huyo askari ambayo alishawahi kuambiwa yalikuwa sasa yanajirudia rudia ndani ya kichwa chake Bwana Bula, na huku alikuwa anaendelea tu kuitazama ile damu ya kijani ambayo alikuwa anajua fika kabisa kwamba imetoka kwa mtu yule wale ambaye Chifu Gato alikuwa anasema kwamba eti alikuwa ni damu yake. Bosco. Mara baada ya kutazama upanga ule uliokuwa na damu ya kijani kwa kitambo kirefu, hatimaye sasa Bula akalitaja jina hilo, na wakati ule ule pia alikumbuka maneno ambayo Chifu Gato alishawahi kumdokeza, na maneno hayo ni kuhusu mtoto ambaye atazaliwa na Sarai. Kusema kweli kabisa, nitajikuta mnyonge sana kama ikitokea kweli, kwa sababu amesema kwamba kama mtoto atakayezaliwa, kwa sababu mtaalamu amesema kwamba kama mtoto atakayenizalia Sarai atatoa damu ya kijani. Lakini pia wakati Bula yuko katika eneo hilo hilo, kuna kumbukumbu zake nyingine ambazo zilikuwa zinamrejea kichwani, na hayo yalikuwa ni mazungumzo kati yake yeye na Chifu Gato ambayo walishawahi kuyazungumza miaka mingi iliyopita. Bula, kuna maneno ambayo mtaalamu ameniambia mara baada ya kumweleza ndoto ambayo nimeota usiku. Hivyo naweza kuamini kwamba kuna binadamu ambaye anaweza kuzaliwa akiwa na damu ya kijani kweli? Alikuwa anauliza pale swali Chifu Gato. Ilikuwa ni kama saa 12 za jioni, jua likielekea kuzama na kigiza kilikuwa kimeshaanza kujongea. Mimi siamini kabisa katika hilo chifu. Kwa hivyo nikutoe shaka kabisa. Hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kutokea. Alikuwa anajibu vile Bula. Kusema kweli kabisa, nitajikuta ni mnyonge sana kama itakuja kutokea kweli, kwa sababu mtaalamu anasema kwamba kama mtoto atakayezaliwa na Sarai atatoa damu ya kijani.
basi huyo atakuwa sio mtoto wangu mimi, na tena atakuwa ni adui yangu mkubwa sana, ikibidi nimuue kabisa haraka iwezekanavyo. Na kama mtoto huyo atatoa damu nyekundu, basi ataishi, na huyo ndiye atakayekuja kukalia kiti changu. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Chifu Gato, na hapo sasa Bula alikuwa ametoka kwenye hiyo kumbukumbu ya miaka mingi iliyopita. Mara baada ya kukumbuka matukio hayo yote akayaunganisha, alikumbuka na jinsi Sarai alivyoamua kutoroka pia. Hatimaye sasa alikuwa ameshapata picha kamili. Aliona ni bora sasa aondoke na upanga ule ili kusudi kumdhibitishia Chifu Gato kuhusu yule mtu ambaye alikuwa anajigamba kila siku kwamba eti alikuwa ni damu yake. Na sio hivyo tu, bali yule mtu alikuwa ni adui yake nambari moja kabisa ambaye alishawahi kutabiriwa na yule mtaalamu ambaye alikuwa anamtibu magonjwa mbalimbali miaka mingi iliyopita. Lakini pia tukielekea upande wa pili huko msituni pia, Joshi alikuwa amepigwa na butwaa kuona namna wale wazee walikuwa wameingia salama na walikuwa wametoka salama kabisa kwenye msitu wake. Alistaajabu kweli kweli kuona wanyama wote wakali walikuwa wamepoa na hata wasiwafanye kitendo chochote kile wazee wale wawili. Lakini wakati yupo kwenye hali kama hiyo ya taharuki, ghafla ndege Songo alitoa kwenye tawi dogo la mti ambalo lilikuwa mbele yake. Muda mfupi baadaye ndege yule alitoa kwenye bega la Joshi, ambapo naye alijua fika kabisa kwamba ndege wake Songo alikuwa ameleta taarifa. Kwa sasa alimshika na kisha kumtazama kwenye mboni za macho yake. Aliona namna vile ambavyo Bosco alikuwa anateseka kwenye lile shimo ambalo lilikuwa na nge. Lakini pia aliona na mandhari ya kijiji kile. Mwisho wa siku alimwona Chifu Zuma akiwa na mpenzi wake ambaye huyu alikuwa anaitwa Adama, ambapo Josh alipomwona binti ule alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona kwamba alikuwa amefanana fika kabisa na marehemu swaiba wake wa kuitwa Beatrice. Hapa ni wapi? Na huyo binti mbona anafanana sana na marehemu Beatrice? Halafu himaya hii inaonyesha kabisa kwamba imekumbwa na mateso, imekumbwa na unyanyasaji. Kwa vyovyote vile natakiwa kufika huko mapema. Natakiwa kufika kufuatilia ili kusudi kujua yule binti aliyefanana na Beatrice ni nani. Songo umekuwa ni ndege mzuri sana ambao unaletea taarifa nyeti kila wakati, taarifa nyingi kutoka sehemu mbalimbali. Naona leo hii umeniletea taarifa za uwepo wa yule binti ambaye anafanana kabisa na Beatrice. Kusema kweli kabisa wanafanya kazi nzuri sana na kupongeza sana kwa hilo. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe tu Joshi kumwelekezea huyo ndege wake. Anamwachia ndege yule mara baada ya kujisema maneno hayo. Yule ndege naye sasa anaamua kuruka, anakwenda kutua kwenye tawi la pili achilia tawi lile ambalo alikuwa ametua mwanzo, pindi ambapo alikuwa amerejea kutokea kule kwenye kijiji kile ambacho kilikuwa kinaongozwa na Chifu Zuma. Joshi alihisi kabisa kwamba ndege huyo Songo alikuwa amemletea taarifa hiyo ya Adama, mrembo ambaye alikuwa anafanana kabisa na Beatrice kuanzia sura, mwendo hadi umbo lake, hata pale anapotabasamu pia walikuwa wanafanana. Kitendo hicho sasa kilimpelekea Joshi kuingiwa na shauku kubwa kweli kweli ya kutaka kuelekea huko kwenye hiyo ngome ili kusudi aweze kumfuatilia kwa undani zaidi kama alishawahi kuwa na ukaribu na Beatrice ama vipi. Ndege Songo hakutulia kwenye lile tawi moja. Badala yake aliruka umbali mrefu mno na kisha kupotelea kwenye mawingu mazito ambayo haya yalikuwa yametanda angani wakati ule. Joshi naye alikuwa anaonekana kumsindikiza kwa macho mpaka pale ambapo Songo alipotoweka kwenye mawingu yale. Hakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa ameelekea kunasa taarifa, ingawaje alikuwa anajua fika kabisa kwamba lazima ule ndege atarejea na taarifa kama ambavyo amekuwa akifanya kwa nyakati tofauti tofauti. Pale pale sasa Josh aliacha tabasamu na kisha aliingia ndani ya pango lake kutulia na kutafakari uwepo wa Chifu Gato, akimfikiria mno chifu huyo, lakini pia wimbi la mawazo yake likapita na mawazo mengine kuhusu binti yule ambaye alikuwa anafanana kabisa na marehemu swaiba wake ambaye anaitwa Beatrice. Hali hiyo ya mawazo hatimaye sasa ilipelekea kupitiwa na usingizi. Alilala na kudiriki kukoroma kabisa. Alikuwa anaonyesha kufurahia usingizi wake kwa sababu kila mara alikuwa anaonekana kuachia tabasamu murwa, ishara tosha kwamba ndoto ambayo alikuwa anaiota ilikuwa ni ndoto nzuri na yenye kuvutia ajabu. Tukielekea sasa huko kijijini Lundu, taharuki inazuka kwa Chifu Gato mara baada ya kuona damu ile ambayo alikumbuka vizuri kabisa kwamba mtaalamu wake alishawahi kumtabiria kuhusu damu hiyo. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka Chifu Gato, Hata asiamini kabisa kama kweli aliyowahi kuzungumzwa na mtaalamu wake miaka mingi iliyopita eti ndio yanaanza kutimia. Aliutazama ule upanga kwa hasira kweli kweli. Kinywa chake nacho kilikuwa kinaonekana kutetemeka shauri ya hasira ambayo ilikuwa imeutawala moyo wake. Kwa sasa ni kitu gani kifanyike hapa Bula? Hatimaye sasa mwisho wa siku Chifu Gato aliuliza vile swali kwa hamaki kubwa. Kusema kweli kabisa mtukufu chifu, mimi sina neno hapa, na kusikiliza wewe tu basi. Ingawa mimi ningependekeza kwamba haina haja ya kumfuata ili kusudi aje kuwa mrithi wa himaya yako, lakini kinachotakiwa hapa ni kwamba atafutwe kwa udi na uvumba au awe kabla hajakumaliza wewe na kabla hajaniamaliza mimi na jopo zima la askari wetu walioko katika ardhi yetu. Kumbuka kwamba tumetoka mbali kuja kusaka utawala hapa Lundu, mtukufu chifu, na utawala wako umedumu kwa miaka mingi sana. Sasa utaweza vipi kukubali kufa kwa ajili ya damu isiyo yako? Tetesi zimeshavuja kwamba yule bwana mdogo yupo kwa ajili ya kutekeleza uongozi wako. Kwa hivyo sasa ni bora sisi tumuwahi kabla mambo hayajawa magumu zaidi katika upande wetu. Alikuwa anajibu vile askari huyu wa kuitwa Bula. Basi sawa. Kesho mara moja tutakapokuwa tumefanikiwa kumpata mtu wa kusaidiana naye uongozi wa jeshi, itabidi sasa hili swala ndilo liwe lengo letu nambari moja kabisa. Lazima afe huyo kijana, na mkisha mua kabisa analeteni kichwa chake na moyo wake ili kusudi iwe kumbukumbu imara ambayo sitaweza kabisa kuisahau katika maisha yangu. Alikuwa anazungumza vile Chifu Gato, na huku alikuwa amechafukwa roho. Wazo lake la kutaka Josh awe mrithi wa kiti chake likayeyuka mara moja katika kichwa chake. Badala yake aliridhia Josh afe kwa sababu sio damu yake kama ambavyo alikuwa anadhania hapo mwanzo. Hiyo kusema kweli kabisa ilikuwa ni habari njema sana kwa Bula. Na sasa alikuwa amepania kumkosha Chifu Gato kwa kuweza kumnasa Joshi na kisha kummaliza kabisa na kuyatenda yale yote ambayo chifu alikuwa anahitaji. Matendo ambayo ni kumkata kichwa na kuuchomoa moyo wa mtu yule na kumletea pale mbele yake. Bula alikuwa anaamini kabisa kwamba pindi atakapotekeleza hayo yote ambayo Chifu Gato alikuwa anayataka, basi atakuwa ameshapata wasifu mkubwa na hata pengine Gato kumtunuku kiti hicho cha uchifu. Na sasa akaisubiria kwa shauku kubwa kweli kweli siku hiyo muhimu ambayo ni kesho yake, siku ya kumsaka askari msaidizi atakayeshirikiana naye katika mapambano huko katika msitu wa Balungu, wakati wamekwenda na jeshi kumsaka Joshi ili kusudi wamuue. Lakini upande wake Joshi mwenyewe siku hii ya leo alikuwa amelala sana usingizi kuliko siku nyingine yoyote ile katika maisha yake yote. Aliamka na kukuta giza lilikuwa limeshataradadi, na hata hivyo giza lile lilikuwa limenakishiwa na mbaramwezi. Kwa hivyo sasa giza halikuwa ni nene sana, ingawaje ndani ya pango hilo kulikuwa na kiota cha moto ambapo hakujua kabisa wale moto walikuwa umetokea wapi. Aidha hakujua kabisa pia ni nani ambaye alikuwa amekoka wale moto. Na wakati Joshi yupo kwenye dimbwi la sintofahamu kama hivyo, ghafla kwenye pango aliingia mtu. Hata hivyo hakumtambua kabisa mtu huyo shauri ya giza hilo ambalo alikuwa anakabiliana nalo, na mwanga ulikuwa ni hafifu uliokuwa unatokana na ule moto. Mtu yule alikuwa amebeba magogo mawili. Alipokaribia ule moto na yakayatua na kisha aliyasogeza kwenye ule moto. Wakati ule ule pia aliketi chini. Na punde si punde Joshi alichomoa upanga wake na kisha kumfuata kwa kasi ya ajabu, ambapo yule mtu alikuwa makini kweli kweli na pia alikuwa ni mwepesi. Alinyanyuka na kisha kutoka ndani ya pango hilo, na huku alikuwa anatimua mbio, na huko nyuma alikuwa anafukuzwa na Joshi, kitendo ambacho kiliweza kuzua patashika aina yake usiku ule wa mbaramwezi. Dhumuni lake bwana Joshi alikuwa na kutaka kujua huyu alikuwa ni nani ambaye alikuwa ameingia kwenye himaya yake kwa siri kubwa namna kama hii, na alikwenda mbali zaidi kufikiria kwamba huyu mtu wakati anaingia hapa msituni, wanyama wale wakali walikuwa wapi? Na kwa kuwa ulikuwa na usiku na yule mtu alikuwa na kasi kuliko yeye, ilibidi sasa apige mruzi maalum wa kuita wanyama wake waliokuwa na kasi ya ajabu, mnyama ambaye ataweza kula naye sahani moja usiku ule. Chui jike alifika kwa haraka sana mara baada ya kusikia kwamba alikuwa anaitwa. Bila kuchelewa alimfuata yule mtu ambaye alikuwa ni mwepesi kuliko kawaida. Chui ni mnyama mwepesi sana kwenye kukimbia. Kasi yake ya kukimbia mara nyingi huwa inakuwa ni vigumu sana mnyama yote kumfuata nyuma yake. Mara nyingi hutumia mbinu tata kwenye kukimbia, mbinu ambayo hufahamu kwamba inamlazimisha kumnasa kwa haraka sana yule ambaye anamkimbiza. Na hicho ndicho ambacho alikifanya chui yule wakati anamkimbiza yule mtu.
Mara baada ya kukimbia mbio ndefu, hatimaye sasa yule mtu alijitupa kwenye moja kati ya maporomoko ambayo haya yapo kwenye ule mto mkubwa uliozunguka msitu ule. Lilikuwa ni jambo tata na lenye ujasiri wa hali ya juu kabisa ambao huu alithubutu kufanya mtu ule, kwa sababu hata yule chui aliogopa kweli kweli kujitosa kwenye hayo maporomoko. Na kabla yule mtu hajatua kwenye maji alijipindua na kisha alifyatua mshale ambao ulikwenda kumchoma yule chui ambaye huyo alisimama ghafla mara baada ya kukuta maporomoko makubwa mbele yake. Chui yule alipaza sauti za maumivu mara baada ya kufikiwa na ule mshale. Sauti ile ilikwenda kupenya vizuri kabisa kwenye ngoma za masikio yake Joshi. Hiyo ile sasa likamfanya Joshi amini kabisa kwamba chui yule alikuwa amekutana na kibano kutokea kwa yule mtu ambaye alikuwa amemvamia. Kwa nini nani yule? Joshi alikuwa amebaki na maswali tu anajiuliza ndani ya moyo wake. Na kama atakuwa amefanikiwa kummaliza yule chui, basi hilo litakuwa ni pigo kubwa sana kwangu na sitoweza kabisa kulikubali abadani. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Joshi. Mara baada ya tafakuri ya muda mrefu sasa, mwisho wa siku akarejea ndani ya pango lake. Aliketi kando ya moto ule ambao alikuwa amekoka yule mtu ambaye hakumtambua kabisa alikuwa ni nani. Na wakati ametulia tu mahali pale, jopo la wale wanyama hususi na wanaopenda joto walionekana kuingia ndani ya hilo pango kuungana kuota ule moto. Wote walikuwa na furahia kweli kweli joto hilo kuliko kawaida. Vilikuwa na vitu adimu kweli kweli ambavyo alikuwa anavipata Josh. Wakati anaendelea kuota moto, katika akili yake alikuwa anafikiria swala la kwenda Lundo kumfuatilia Chifu Gato kwa siri kubwa, ili kusudi apate kujua huyo mtu alikuwa ni nani na alikuwa anafanya mambo gani mpaka ifikie hatua mwenye jina alikuwa anazungumzwa mara kwa mara namna kama ile. Josh alikuwa na habari zaidi kupania kujibadilisha mwonekano wake ambao utampatia wasaa wa kung'amua mambo mbalimbali kuhusu yule mtu. Na usiku wa siku hiyo hakwenda popote pale. Alikuwa anavuta nguvu ya kesho na alikuwa anafikiria kukichunguza vyema kijiji chote cha Lundo ili kusudi hata atakapoendelea kuyafanya yale mauaji ambayo alikuwa anafanya, basi ajue kabisa ni wapi pa kutokea na ni wapi pa kuingilia pia, kwa sababu hajawahi kabisa hata mara moja kuwasili pale kijijini mchana. Asubuhi kulipopambazuka kule kijijini Lundo, kulikuwa na shamra shamra nyingi tu ambazo zilikuwa zinaendelea. Kulikuwa na nderemo pamoja na vifijo, na kwa kuwa mapambano yalikuwa yanatarajia kuanza mchana wa jua kali, asubuhi ya siku hii ya leo vijana wale ambao walikuwa ni askari walikuwa wanaonekana kufanya mazoezi ya hapa na pale kujiandaa kwa ajili ya pambano. Vikundi vya ngoma navyo vilikuwa vinaanika juani ngoma zao ili kusudi ziweze kuamba vyema kabisa. Lakini pia kulikuwa na wacheza ngoma ambao hawa nao walikuwa wanaonekana kufanya mazoezi ya kuimba pamoja na kucheza. Na punde si punde mbiu ililia, na sasa wanakijiji wale waliongoza njia kuelekea nyumbani kwa Chifu Gato. Kwa muda wa dakika 15 tu nyumba zote pale kijijini zilikuwa kimya. Wanakijiji wote walikuwa wameshakusanyika pale kwa Chifu Gato. Muda mfupi mbeleni, Joshi aliibuka kwenye kijiji kile na kujificha. Alistaajabu kwelikweli mara baada ya kuona kijiji chote kilikuwa kimepoa. Lakini wakati yupo kwenye hiyo hali ya taharuki, ghafla akasikia sauti ya ngoma ilikuwa inatumbuiza. Alikuwa anahisi kabisa kwamba huenda kulikuwa na sherehe ilikuwa inafanyika mahala, na hiyo ndiyo sababu ambayo ilikuwa imepelekea wanakijiji wale kukusanyika kule. Na huku alihisi kabisa kwamba ndiko ambako alikuwa anapatikana huyo Chifu Gato. Nahitaji sare sasa kama zile walizovaa wale askari, alikuwa anawaza pale Joshi tu wakati ule kule nyumbani kwa chifu. Ghafla chifu huyu alisimama na kutoa amri kwamba ngoma isitishwe kwanza kupigwa. Wapiga ngoma walitii amri ile, na sasa wanakijiji wote macho na masikio yao waliyaelekeza kule ambako alikuwa ameketi Chifu Gato. Sina imani kabisa, nafsi yangu bado haijakubali kabisa kama kweli wanakijiji wote wamekuja hapa. Bora mtume askari yote azunguke nyumba moja baada ya nyingine, na akikuta kuna mwanakijiji yote amesalia nyumbani basi amalize kweli kweli, kwa sababu huyo atakuwa ni msaliti, na hukumu ya msaliti siku zote ni kifo. Alikuwa anang'aka vile Chifu Gato, na pale pale bila kuchelewa Bula ni kweli kabisa alimteua mmoja kati ya askari wake ambao hawa walikuwa wanangojea muda wa mapambano. Askari yule alitekeleza kile ambacho chifu alikuwa amemwagiza. Hakujua kabisa kwamba Joshi yupo hapa hapa kijijini kwao, na alikuwa anahitaji sare ili kusudi aweze kutimiza azima yake.
Askari huyu ambaye alikuwa ameteuliwa na Bula alitimua mbio kuzunguka nyumba moja baada ya nyingine. Alifungua milango ya nyumba zile zote kusaka watu ambao walikuwa hawajahudhuria hafla ile ambayo Chifu Gato alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kumtafuta bingwa ambaye huyu ataweza kusaidiana majukumu na Bula mara baada ya Zaka kufariki, ambaye huyu ndio alikuwa ni msaidizi wa Bula, huku muuaji akiwa ni Bula mwenyewe bila mtu yoyote kujua. Mpango kazi uliendelea kwa yule askari. Hatimaye sasa kwenye nyumba mojawapo alimkuta bibi kizee. Kizee yule hakuwa na mtoto wala mjukuu ambaye alikuwa anaishi naye. Alikuwa ni yeye kama yeye tu, kwa sababu mtoto ambaye alishawahi kuwa naye alikufa miaka mingi iliyopita akiuliwa na Igwene. Alikuwa ni miongoni mwa wale askari ambao walishiriki kumfuata Igwene ambaye huyu alitoroka na Fatma. Na katika wale askari ambao walikuwa wanamfuata Igwene kule msituni, ni Bula peke yake ndiye ambaye alipona, lakini wengine wote walikufa. Miongoni mwao waliokufa ndio alikuwa ni mtoto wa huyu bibi kizee ambaye leo alikuwa amebaki peke yake nyumbani kwake, huku wanakijiji wote wakiwa wameelekea huko nyumbani kwa Chifu Gato kuhudhuria sherehe ile. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa kweli kweli, kwa sababu huwa linahesabiwa kama ni usaliti, na msaliti siku zote adhabu yake ni kifo. Hiyo ndiyo kanuni na sheria ambayo ilikuwa imewekwa na mtu hatari wa kuitwa Chifu Gato, binadamu ambaye hakuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Kwa nguvu zake askari yule alimvutia bibi kizee nje na hakuwa na huruma kabisa. Alimuuliza sababu ambayo alikuwa amefanya asihudhurie sherehe ile, lakini bibi kizee yule alishindwa kabisa kujieleza kwa sababu hakuwa na uwezo kabisa hata wa kuzungumza. Alikuwa ni bubu sambamba na kiziwi. Ni matatizo ambayo aliyapata miaka mingi iliyopita wakati ule alipokuwa mjamzito. Kwa hivyo ile mbiu ambayo ilipigwa kuwatakwa na kijiji kuhudhuria ile sherehe kule kwa Chifu Gato, yeye hakuisikia kabisa kwa sababu ya matatizo ambayo alikuwa nayo. Alipigwa bila kuwa na huruma kabisa bibi huyo, na mwisho wa siku bibi yule alipoteza maisha shauri ya kile kipigo kikali. Askari yule mara tu baada ya kugundua kwamba yule bibi alikuwa amepoteza maisha, alimchinja kama kuku, na alikuwa anaamini kabisa kwamba damu ambayo itatapakaa kwenye upanga wake itakuwa ni ishara tosha ya kumfanya Chifu Gato kuamini kwamba kumbe kuna baadhi ya wasaliti walikuwa wamesalia majumbani mwao. Kazi ya kuwasaka wengine ilikuwa inaendelea nyumba moja baada ya nyingine. Wakati huo sasa, upande wa pili shughuli ilikuwa imefana kweli kweli. Wapiga ngoma walikuwa wanatumbuiza kwa maridadi mkubwa mno. Wacheza ngoma nao walikuwa wanacheza vyema kweli kweli, hadi ya kuwa Bula naye alikuwa anaonekana kando ya umati wa watu. Alikuwa na askari wale ambao walikuwa wanatakiwa kupambana ili kusudi kumpata bingwa mmoja atakayemsaidia majukumu mbalimbali. Bula alikuwa anaonekana kupanga askari wawili wawili kwamba huyu atapigana na huyu na yule atapigana na yule pia. Jambo la msingi likiwa na kumpata bingwa kihalali kabisa. Sasa ili kusudi uweze kuwa bingwa na ukizi vigezo vyote, ni lazima uweze kupambana kwa mikono mitupu, kwa maana kwamba lazima utumie ngumi, lakini pia lazima ujue kutumia silaha, hasa upanga pamoja na mikuki. Kwa hivyo sasa hapa jamani, kutakuwa na hatua mbili. Hatua ya kwanza kabisa itakuwa ni kupigana bila kuwa na silaha, lakini pia hatua ya pili itakuwa ni kupigana kwa kutumia silaha. Bingwa atasaidiana na mimi kama ambavyo taarifa ilitoka. Alikuwa anazungumza pale Bula kwa sauti ya kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anawapiga piga vifuani vidume hawa ambao walikuwa vifua wazi. Vipi, tumeelewana? Alikuwa anauliza pale Bula kwa sauti ya kikakamavu. Nao waliitikia wote kwa heshima na taadhima kwamba walikuwa wameelewa, na sasa walisogea pale ambapo walikuwa umati wa watu ambao hao walikuwa wanatazama burudani ya ngoma ya asili ambayo ilikuwa inapigwa na kuchezwa pia. Lakini pia huku upande wa pili askari yule alikuwa anazidi kufanya msako wake nyumba kwa nyumba. Lakini pia alikuwa anaonekana Josh alikuwa anatembea polepole kuzunguka kwenye mji ule, na wakati akiwa anatembea ghafla akafika kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi yule bibi kizee ambaye amekufa kikatili dakika chache zilizopita. Josh alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona mauaji aina kama ile. Alikuwa anajiuliza kichwani, ni nani ambaye alikuwa amefanya unyama kama ule, ingawaje hayo ndiyo mauaji ambayo amekuwa akiyafanya yeye. Lakini sasa kitendo cha kuiona ile maiti ya bibi kizee alisononeka sana katika moyo wake Josh. Na wakati yupo kwenye hali hiyo ya sononeko, ghafla akaguswa bega lake la mkono wa kushoto. Haraka sana aligeuka pale pale, na kabla hata hajamtazama vizuri ule mtu ambaye alikuwa amemgusa, alipigwa ngumi ya uso, kitendo ambacho kilipelekea kuweweseka Mchana kauona kama ni usiku vile, kwa sababu ile ngumi nzito ilikuwa imetoa kwenye paji la uso wake. Wakati wengi alikiendelea tu kumvagaa, alipigwa mateke matatu mfululizo. Hapo sasa Josh alianguka chini mithili ya mzigo wa kuni unapoanguka kutoka kichwani mwa mbebaji. Nikiona tu mavazi yako najua fika kabisa kwamba wewe sio mtu wa himaya hii. Alikuwa anazungumza vile askari yule, na huku alikuwa anaukamata vizuri upanga ule, lakini lugha ambayo alikuwa anazungumza kwa upande wake Josh hakuweza kabisa kuielewa. Lakini kijana huyo alichohisi ni kwamba huyo mtu alikuwa amedhamiria kuondoa uhai wake. Kwa sheria iliyoko ndani ya kijiji chetu chini ya uongozi wa Chifu Gato, hatakiwi kabisa mtu yoyote kuingia ndani ya kijiji chetu. Kwa sasa wewe ni mtu wa kufa tu. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile askari huyo. Kwa mara nyingine tena Josh anapata kusikia jina la Gato kwenye ngoma za masikio yake, na alipoutazama upanga ule ambao alikuwa ameushika yule askari, aliona ulikuwa unachuruzisha damu mbichi kabisa. Hapo sasa alihisi askari huyo ndiye ambaye alikuwa ametoka kumuua yule bibi kikongwe pale jirani. Hapo sasa Josh alijinyanyua mzima mzima bila kugusa chini viganja vya mikono yake, ili hali na huyo askari naye alikuwa anafuata kwa kasi ya ajabu, na huku alikuwa amenyoosha mkono uliokuwa na upanga juu. Nia yake ilikuwa ni kumfyeka kabisa kichwa Josh, lakini Josh alikuwa makini. Kwa utashi na uwezo wa ajabu alimkwepa na kisha kumuua askari yule kwa upanga wake mwenyewe. Mara baada ya kumaliza sasa, akavaa mavazi yale ambayo alikuwa ameyavaa yeye, akayavaa yeye na kisha kuzipiga hatua kuelekea kule kwenye umati wa watu ule ambao walikuwa wamehudhuria sherehe ile ya kumtafuta bingwa. Na wakati anatembea aliona kulikuwa na mti ambao ulikuwa unavuja utomvu. Upesi akausogelea na kisha akajipaka usoni ili kusudi aende sawa kabisa na jinsi walivyokuwa askari wale wa Chifu Gato. Hatimaye sasa Josh alifika kwenye ule umati na alipeja mpaka alifanikiwa kabisa kufika karibu kabisa na ulipo ulingo ule ambao askari wa Chifu Gato walikuwa wanautumia kwa mapigano. Shangwe likalipuka kweli kweli mahali pale, na kila askari alikuwa na mashabiki wake. Kwa hivyo kila shabiki alikuwa anashangilia upande wake. Lakini pia kulikuwa na watu wengine ambao hawa muda wote walikuwa wamenyamaza kimya tu, ni kama walikuwa wanaonyesha kutofurahishwa na aina ya mapigano ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini pia walikuwa wanaonyesha kutopendezwa kabisa na utawala wa Chifu Gato. Macho ya Josh yalitua mbele zaidi kule ambapo alikuwa ameketi Gato. Alipomwangalia aligundua kwamba ndiye yeye Gato mwenyewe. Mavazi hata nyadhifa ambayo alikuwa nayo ilikuwa inatosha kabisa kumfanya Josh aamini kwamba huyo ndio Chifu Gato mwenyewe. Na wakati anaendelea tu kumtazama, ghafla macho yake yalikutana ana kwa ana na macho ya Chifu Gato. Ilikuwa ni sura nyingine kabisa kwa Chifu Gato, ingawaje alipomtazama mavazi yake yalikuwa yanafanana kabisa na mavazi yale ambayo alikuwa amevaa askari wake. Mbona sura mpya kabisa hii katika ngome yangu? Alikuwa anawaza pale tu Chifu Gato, na muda ule ule akamwita Bula, naye askari huyo alitii wito wa Chifu Gato. Alipofika alinyosha kidole chake kule ambapo alikuwa amesimama Josh, lakini cha ajabu hakumuona kabisa Josh. Aling'aka Chifu Gato mara baada ya kutomuona Josh na kisha akazungumza. Nahitaji kujua kama yule askari uliyomtuma huko amerejea ama vipi. Kuna sura ngeni nimeiona hapa na na mashaka nayo. Japo yule mtu amevaa mavazi yaliyofanana kabisa na mavazi yetu, lakini nina uhakika 100% kwamba yule sio mwenzetu. Sawa mtukufu chifu, naomba nipatie dakika 5 tu nitakuwa nimekuja na majibu. Endelea kushuhudia mapigano na wewe ndiye ambaye utabaki hapa kuwa kama jaji. Alikuwa anajibu vile tu Bwana Bula na kisha kwenda kumtafuta huyo askari ambaye alikuwa amemtuma Kawasaki na kuwaua wale wote ambao watakuwa hawajaja kuhudhuria hafla ile. Na wakati anatembea huko na kule tu Bwana Bula, ghafla akasikia sauti ya upepo mkali mithili ya kimbunga. Alipogeuka kutazama kule ambako ilikuwa inatokea sauti hiyo, alimuona kiumbe mkubwa kuwahi kumuona katika maisha yake yote. Alikuwa ni ule ndege mkubwa, na wakati amepigwa na butwa mara baada ya kumuona ndege huyo, akamwona Josh alikuwa anamdandia ndege huyo na kisha kuyatupa yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa ili kusudi aweze kufika nayo pale kwenye sherehe. Tuko hatarini hapa. Bula ndani ya akili yake alikuwa anajisemea vile tu, na kisha alitimwambia kurejea kule kwa Chifu Gato ili kusudi kutoa taarifa ya kile ambacho alikuwa amekiona. Mbele ya Chifu Gato Bula alifika. Alikuwa na hema haraka haraka na huku kijasho chembamba nacho kilikuwa kinamvuja, kitendo ambacho kilimshtua kweli kweli Chifu Gato.
Akamkodolea macho na kisha kumuuliza kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hadi awe katika hali kama hiyo. Amepoteza maisha mtukufu chifu, na muuaji ni yule bwana mdogo ambaye anatakiwa kuuawa. Alikuwa anajibu vile Bula. Ina maana kwamba ndio huyu ambaye nilikuwa nimemuona muda si mrefu hapa, na ndiye aliyetoka hapa. Kwa taharuki kubwa kweli kweli katika moyo wake, Chifu Gatu alikuwa anang'aka vile, wakati alikuwa anachezesha kichwa chake ishara kwamba alikuwa amekubali jambo fulani. Sikiliza sasa Bula, hapa hakuna haja ya kupaniki, sawa? Ngoja tumpate bingwa ambaye utashirikiana naye na kisha tumuundie nguvu kazi ambayo itaenda kumtokomeza huko kwa ambako anakimbilia. Alikuwa anazungumza pale Chifu Gato, ingawa mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda mbio kweli kweli mithili ya mshale wa sambovu. Askari Bula naye hakuwa na budi kukubaliana na chifu wake, na sasa macho yao wote yalikuwa makini kweli kweli kuangalia mapigano yale vile ambavyo yalikuwa yanaendelea. Vijana wale walikuwa makini kweli kweli, na kila mtu alikuwa anashambulia kwa kushtukiza kwa nyakati tofauti tofauti, na kuna mmoja alikuwa anaonekana kuzidiwa uwezo, lakini hata kabla ya kunyosha mikono kuashiria kwamba alikuwa ameshindwa, akajikanza kiume na kisha kupelekea pambano kuendelea. Lakini huku upande wa watazamaji ilikuwa ni shangwe tu la aina yake muda wote. Pengine walikuwa wanaona kwamba ilikuwa ni burudani ambayo kwao ilikuwa inavutia. Wao hawakuwa wanajali kabisa hatari ambayo inaweza kuwakumba watu wale ambao kimuonekano wao walikuwa wanaonekana kuchoka mithili ya jogoo la Pasaka ambalo lilikuwa limekimbia muda mrefu kukwepa kisu na kugeuzwa kitoweo. Huku upande wa pili sasa kwa kijana wetu Josh, yeye anatua kwenye msitu wake. Aliposhuka kwenye mgongo wa ndege yule sasa, alitembea kuelekea kwenye pango lake ambalo ndimo yalikuwa ni makazi yake. Alikuta kulikuwa na maiti ya chui jike yule ambaye alikuwa amemtuma kumfuata yule mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye msitu wake kwa siri kubwa. Kifo cha chui huyu kusema kweli kabisa kilimuuma sana Josh. Alipiga magoti chini kando ya mnyama yule, paji la uso wake ambalo lilikuwa na kovu nalo akalilaza kwenye ule mwili wa chui. Wakati ule ule kwenye matawi ya miti walionekana nyani, ngedere, sokwe pamoja na wanyama wengine wengi walikuwa wanamtazama Josh namna vile ambavyo alikuwa analia. Hata nao pia nyuso zao zilikuwa zinatosha kabisa kutoa tafsiri kwamba walikuwa wameguswa mno na kifo hicho. Kwa hivyo sasa simanzi nzito ilitawala kwa wanyama wale ambao kimsingi wamekuwa wakiishi kwa umoja na ushirikiano mzuri kabisa ndani ya msitu huu tangu pale ambapo Josh alipozaliwa miaka mingi iliyopita na kutelekezwa na mama yake katika mazingira ya kutatanisha. Taratibu za kumzika chui yule zilifanyika. Simo kubwa lilikuwa limeshaandaliwa kwa ajili ya shughuli ile. Kwa hivyo sasa wanyama wengi walikusanyika pamoja kwa ajili ya kumzika mwenzao, na sio wanyama tu, bali hata ndege na wadudu pia wanaoruka na wanaotambaa nao pia walijumuika kufanya shughuli kama hiyo ambayo ilimgusa kila kiumbe. Kijana Josh alikuwa anahisi kujiona yeye ndiyo chanzo cha kifo cha chui yule. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama asingemuita badala yake kumtuma yule ndege, yamkini hayo yote yasingetokea, na ingewezekana kabisa akaweza kumjua huyo mtu ni nani, kwa sababu abadan yule ndege asingeweza kupata madhara. Moyo wake kijana wetu Josh ulikuwa na muuma kweli kweli, hasa alipokuwa anawatazama watoto wadogo ambao ndio walikuwa wameachwa na chui jike huyu ambaye alikuwa amepoteza maisha. Damu yako ni lazima ilipwe tu, kamwe siwezi kabisa kukubali. Alikuwa anafoka vile Josh na kisha kunyanyuka pale chini kwenye kaburi hilo ambalo alikuwa amemzika chui huyo. Alikuwa ni miongoni mwa wanyama walioshiriki kumlea tangu miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo sasa kitendo chake cha kupoteza maisha kilimhuzunisha sana Josh. Kwa hivyo sasa alipania kumfuata yule ambaye alikuwa amehusika kwenye kifo hicho na kisha pindue shilingi upande wa pili kurejea kijijini Lundu kuendelea na dhamira yake ambayo alikuwa ameiweka katika moyo wake. Kifo cha chui huyo kilimtonesha kidonda cha kifo cha Beatrice. Kwa sasa ni kama maumivu yalikuwa yamerudia mara mbili zaidi, na kufanya sasa zidi kuamini kila binadamu alikuwa ni adui katika upande wake, na ndio maana siku zote wamekuwa wakiwawinda wanyama na kupelekea wanyama hao kujificha msituni. Wanakaa mbali kabisa na binadamu ili kusudi wasipate madhara ambayo hugharimu uhai wao, kama ilivyotokea leo kwa huyo chui jike.
Joshi alipaza sauti kumuita ndege wake wa kuitwa Songo, lakini Songo hakutokea kwa wakati ule. Zilikatika takribani dakika 15, hatimaye sasa Songo alionekana kwenye mawingu mepesi yaliyotanda angani. Hatimaye sasa kwa kasi ya ajabu ndege huyu alishuka chini, lakini kabla hajafika chini, kwa mbwembwe na utashi wa hali ya juu kabisa, Songo alipepea usawa wa nyasi zile za asili ambazo zimeota kwenye ule msitu. Alikuwa anaonekana kukwepa miti na huku asipunguze hata lepe la mwendo ambao alikuwa anautumia. Kitendo kile ilikuwa ni kama burudani kwa wanyama wengine. Wote walipigwa na butwaa kuona namna vile ambavyo ndege Songo alivyokuwa anatii wito wa Joshi. Na sio wanyama hao tu, hata ndege baadhi waliomuona Songo akiwa anambaa walikuwa wanaonekana kupiga mbawa zao, ishara ya kukubali kwamba msitu ule hakuna ndege mwingine mwenye uwezo wa kuruka na kuambaa kama hivyo kwa kasi kama ambavyo alivyo Songo. Hatimaye sasa ndege huyu alifika pale ambapo alikuwa amesimama Josh, lakini hakutua moja kwa moja kwenye bega la kijana huyo, bali alikwenda kutua kwenye moja kati ya tawi ambalo lilikuwa pembeni kidogo ya pango. Josh hakumuona kwa alikuwa anaingia ndani na huku alikuwa anaonekana kufura kwa hasira. Lakini mara baada ya kusikia upepo mkali ulikuwa umepita nyuma yake, akarudi nyuma na kisha kutazama kwenye tawi lile ambalo liko kando ya pango. Akamwona ndege wake Songo alikuwa amerejea kutokea huko ambako alikuwa. Vipi, ulikuwa wapi tena Songo? Mbona huendi na wakati na nimekuita kwa muda mrefu lakini hujatokea? Alikuwa anazungumza vile Josh akianza kwa kushusha pumzi ndefu. Ndege huyu wa kuitwa Songo alikuwa anageuza mboni za macho yake, alizungusha huku na kule, na muda ule ule Josh alinyosha kidole chake kule ambapo kulikuwa na kaburi la chui ambaye huyu alikuwa ameuawa usiku wa jana, na kisha akaongeza kwa kuzungumza, unaliona lile kaburi Songo? Tayari wanadamu wameshafanya umafia mwingine. Kwa hivyo basi nahitaji usaidizi wako. Kabla hata Josh hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kueleza, ghafla ndege huyu wa kuitwa Songo alitua kwenye bega lake, kitendo ambacho kiliweza kumfanya Josh kusitisha kuzungumza. Alikuwa anahisi kabisa kwamba huenda ndege huyu alikuwa amekuja na majibu ambayo alikuwa anatarajia. Lakini alipomkamata na kumchunguza kwenye mboni za macho yake, aliona kulikuwa na kitu tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa anatarajia. Josh aliona jiji kubwa kweli kweli ambalo lilikuwa na magari mengi, kulikuwa na nyumba nyingi za kawaida na zile za kifahari pia. Vile vile aliona kulikuwa na watu walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao za uuzaji na ununuaji wa bidhaa. Wengine walikuwa wanapanda magari na kushuka pia. Watu wale walikuwa wanaonekana kuvaa mavazi nadhifu yaliyostiri miili yao. Vile vile aliona kulikuwa na warembo ambao hawa walikuwa wanavutia kweli kweli katika macho yake, na kila kitu kilikuwa ni kigeni kabisa upande wake Bwana Joshi, kuanzia magari, barabara, nyumba na hata upande wa mavazi aliona yako tofauti kabisa na yale ambayo yeye alikuwa anavaa, ambayo yalikuwa yanatengenezwa kwa ngozi za wanyama. Na huku ni wapi sasa? Alikuwa anajiuliza vile swali Joshi kwa taharuki kubwa, na huku alikuwa anamshangaa ndege wake Songo kwa kunasa taarifa ambayo upande wake hajawahi kabisa kufikiria kama kuna maisha mengine mbali na hayo ambayo yeye alikuwa anayaishi huko msituni. Alistaajabu kweli kweli, akiwa ni mwingi wa taharuki katika moyo wake. Akamwachia ndege yule, naye akarejea kwenye tawi lake lile ambalo alikuwa ametoa mwanzo alipotii wito wake. Songo amekuwa akileta taarifa ambazo zinakuwa ni ngumu sana kuzingamua. Juzi alileta taarifa ikionyesha sura ya mwanamke. Sikujua kabisa alikuwa na maana gani kufanya vile. Lakini tena baadaye nikagundua kwamba yule mwanamke ndiye aliyewafuga washenzi wale waliomuua Beatrice. Hata hivyo nilimuona pia yule mmoja kati ya wale waliobaki kati ya wale ambao niliwaua. Lakini pia siku si nyingi akaleta taarifa ambayo inamuonyesha mwanaume ambaye ametupwa kwenye shimo la nge. Lakini pia nilipata kumuona na yule binti ambaye amefanana kabisa na Beatrice. Sijajua kabisa Songo ako na maana gani kuniletea taarifa tata kama hizi. Lakini nitahitaji kufika kule ili kusudi niweze kujua ukweli kama yule binti ana undugu na Beatrice ama vipi. Lakini pia vile vile nitafika kwenye ile ngome ambayo iko chini ya yule mwanamke aliyempatia hifadhi adui yangu nambari moja. Alikuwa anawaza vile tu kijana wetu wa kuitwa Joshi. Yote kijana huyu alikuwa anajisemea tu katika moyo wake. Alikuwa anatamani ndege wake Songo aweze kuzungumza ili kusudi pindi anapoleta taarifa hiyo kupitia mboni za macho yake, basi aweze kumfikishia taarifa hizo kwa kuona na kwa kuzungumza pia. Lakini kwa kuwa lilikuwa ni jambo ambalo halikuwa linawezekana kabisa, Josh aliishia kugubikwa na giza kwenye fikra zake. Taarifa nyingi ambazo ndege wake Songo alikuwa anazileta, alikuwa anashindwa kabisa kuzingamua mapema. Matokeo yake alikuwa anafikiria vile ambavyo akili yake ilikuwa na tafsiri. Kuonyeshwa Malkia Sierra na kisha kuonyeshwa yule mwanaume ambaye alikuwa anapitia mateso makali kwenye shimo la nge, na baadaye tena kuonyeshwa jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo mapenzi ya wazazi wake ndipo yalikuwa yameanzia. Abadani kabisa Joshi hakutambua chochote maana halisi ya taarifa zile ambazo ndege wake Songo alikuwa anamletea. Tukielekea sasa kule upande wa pili ambako ni kwa Chifu Zuma, kwenye ngome ambayo Bosco alikuwa anaishi kule, kuna mazungumzo huko yalikuwa yanaendelea. Mtukufu Chifu Zuma, nimekuja mbele ya macho yako, nina taarifa nyeti ambayo nimeipata kutoka kwa mke wangu. Nikaona sio vyema ninyamaze kimya kwa sababu hakutakuwa na maana yote ile. Kwa hivyo nimeona bora nije kuleta taarifa hiyo. Ni taarifa gani? Ni kuhusu yule mtumwa, mtukufu Chifu. Yule kichaa ama? Ndio mtukufu Zuma. Jana jioni mke wangu alimwona yule mtu alikuwa ametoka kwenye ule msitu ambao tumejengewa imani kwamba ni hatari sana kwa mwanadamu yeyote wa kawaida kuingia. Unasemaje wewe? Hapana, hilo haliwezekani kabisa. Na sitaki kabisa kuamini huu upuuzi wako ambao unakuja kuniambia kwenye ngoma za masikio yangu sasa hivi hapa. Hakuna binadamu yoyote anayeweza kuingia kwenye ule msitu hata mara moja na kuweza kutoka salama. Hebu nisikilize vizuri sawa. Msitu ule umejaa roho chafu, umejawa na mapepo, umejawa na mizuka ya watu walioingia kwenye msitu ule kimakosa, kinyume na utaratibu. Sasa inakuwa vipi wewe leo hii unakuja kuniambia kwamba yule mwendawazimu ametoka kwenye ule msitu? Hata kama mizuka imeshindwa kumdhuru, ni vipi kuhusu wale wanyama wakali na wadudu hatari ambao wanaishi kwenye ule msitu? Wangethubutu vipi kumwacha salama wakati wamemuona akiwa anaingia kule? Kwa kipi ambacho hakunacho, labda wakati ule mbwa ni nyama tu kwa wanyama wala nyama? Unanipima imani yangu mimi kama kiongozi wa hii ngome, si ndo manake? Nakuuliza swali, unanipima imani yangu? Hapana chifu, nyamaza kimya, mpumbavu mkubwa wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Nenda kamwite mke wako na kisha njoo naye hapa. Ndiye atakayenieleza kuhusu jambo hilo na sio wewe. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya ukali kweli kweli Chifu Zuma, mara baada ya kumbwatukia maneno makali jamaa huyu ambaye alikuwa ameleta taarifa kuhusu mwendawazimu Bosco, ambaye huyu alikuwa anasema kwamba alikuwa ameonekana akiwa anatoka kwenye ule msitu ambao alikuwa anaishi Josh, msitu ambao himaya hiyo ilikuwa na uogopa kweli kweli, hasa kutokana na imani ambayo ilikuwa imesambaa vizazi na vizazi. Hata hivyo, naye mwanaume yule alipoambiwa na mke wake jambo hilo, aliguna tu na kushindwa kumwamini, lakini baadaye alimwamini mara baada ya mke wake kuapa kwa viapo vyote kwamba ni kweli kabisa alikuwa amemuona Bosco. Na ndipo hapo sasa jamaa yetu alipoamua kwenda kutoa taarifa mapema kwa Chifu Zuma ili kusudi ikiwezekana achukue hatua dhidi ya mwendawazimu Bosco, ambao wote kwa upande wao walikuwa wanamtambua kwa jina la Mtumwa. Sauti ya kiume ya kumuita mlinzi ambaye alikuwa anaitwa Mburu ilikuwa inatoka kwenye kinywa cha Chifu Zuma. Haraka sana mlinzi mwenye jina hilo alitia wito wa chifu huyo. Alipomkaribia alitoa heshima yake kwa kiongozi wake na kisha alizungumza. Kuna ujumbe mmoja nimeletewa hapa. Japo naona kwamba ni uzushi, lakini sio vyema kuliweka kibindoni. Ni vizuri uchunguzi ukafanyika mapema kabisa tuweze kujua ukweli wake. Yamkini hili jambo likawa na ukweli ndani yake. Na kusikiliza mtukufu chifu. Alikuwa anazungumza pale Mbulu, kijana huyu ambaye ndio alikuwa ni askari kiongozi. Ni mwanaume mwenye wingi wa tabasamu machoni mwake, ni mkorofi kweli kweli, lakini huingiwa na roho ya kinyama pindi tu Chifu Zuma anapompatia jukumu la kuua, na tena hubadilika na kuonyesha uso wa kutisha, uso unaotosha kutoa tafsiri ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Ni taarifa kuhusu mtumwa. Nimeambiwa kwamba alienda kwenye msitu ule hatari na kisha akarejea. Je, wewe unaweza kuwa unakubaliana na hilo kweli? Alikuwa anauliza pale swali Chifu Zuma.
Kusema kweli kabisa ni kwamba sio kila neno la kukubaliana nalo, lakini pia sio kila neno ni la kukataa. Alikuwa anajibu vile Mburu. Sasa ndio umezungumza kitu gani hapo? Alikuwa anauliza vile swali Chifu Zuma, na huku alikuwa anaonekana kutoelewa yale maneno ambayo askari wake alikuwa amezungumza. Wacha kwanza nifuatilie na nitajua ukweli, mtukufu chifu. Alikuwa anajibu vile Mburu. Na muda ule ule sasa alionekana yule mwanamume ambaye alikuwa ameleta habari hizo ambazo ndio alikuwa anajadili hapa Mburu pamoja na Chifu Zuma. Mwanaume yule alikuwa ameambatana na mke wake kama ambavyo alikuwa ameagizwa na mtukufu chifu kwamba alikuwa anatakiwa amlete mke wake athibitishe hayo maneno ambayo alikuwa amezungumza. Jina lako nani wewe? Sasa Chifu Zuma alikuwa anatoa mboni za macho yake na kuzitupa kwenye paji la uso wa mwanamke yule ambaye ndio alikuwa ameletwa mbele yake. Mwanamke huyo alikuwa na hema haraka haraka kwa uoga. Uso wake ulikuwa unatadabaisha kabisa kwamba alikuwa amegubikwa na wingu la uoga na wasiwasi mkubwa. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Chifu Zuma alikuwa anaendelea tu kumtazama kuanzia juu mpaka chini. Wakati huo alikuwa anaacha tabasamu murwa kabisa lenye dharau kubwa ndani yake. Mimi naitwa Sia. Alikuwa anajibu vile huyo mwanamke, na huku alikuwa anatetemeka. Vizuri. Sasa Sia, nimekuita hapa kwenye mji wangu kwa ajili ya kutaka kujua kinagaubaga juu ya kile ambacho ulimwambia mumeo, ambaye naye alikuja kuniambia mimi. Lakini sikuwa nataka nimpatie muda wangu mwingi sana kusikiliza mboyo zake. Kwa hivyo sasa ikanibidi nimtume akulete wewe mwenyewe ili kusudi upate kuthibitisha kwa mdomo wako wewe mwenyewe hiko ambacho ulikiona. Alikuwa anazungumza vile Chifu Zuma. Ni kweli kabisa mtukufu chifu, nilimuona yule mtumwa. Na tena alikuwa anaonyesha kwamba ni fundi mzuri sana wa kuogelea, kwa sababu nilimuona alikuwa anavuka ule mto uliokuwa na kina kirefu na upana mkubwa kwa muda mfupi tu. Alikuwa anazungumza vile Sia. Chifu Zuma alitikisa kichwa chake ishara ya kukubali jambo fulani. Aligeuka na kisha kumtazama askari Mbulu na kisha akamuuliza, wewe ulimuona ukiwa wapi? Na ulifanya kitu gani ili kusudi asikugundue? Mimi hapa kusema kweli kabisa sikuwa na njia nyingine zaidi ya kujificha kwenye kichaka kilichokuwa kando ya mto. Lakini haya ambayo nazungumza yanatoka kwenye moyo wangu kwamba ni ya kweli kabisa. Nilimuona kwa macho yangu mawili kabisa akiwa anatoka ndani ya ule msitu. Alikuwa anazidi kujibu vile Sia. Kimya kidogo kilitawala na huku Chifu Zuma alikuwa anaendelea tu kumtazama huyo mwanamke, na mara baada ya dakika kadhaa alivunja ukimya huo na kuwaruhusu wapenzi wale waondoke zao katika maeneo yale. Na sasa alibaki yeye kama chifu pamoja na askari wake wa kuitwa Mbulu. Bila shaka umesikia kila kitu na umeelewa pia kile ambacho kimezungumzwa hapa. Na hapa nilipokusema kweli kabisa, kichwa changu kinaanza kazi ya kuchekecha na kupepeta. Nahisi kabisa kwamba ile jambo huenda likawa na ukweli ndani yake, na ndio maana kwa nyakati tofauti tofauti amekuwa akiondoka hapa. Na kama ingekuwa ni mtu wa kutoroka kabisa kwenye maya yangu, basi angekuwa amefanya kama hivyo. Lakini cha ajabu ni kwamba anaondoka, lakini baadaye anarudi. Licha ya adhabu nyingi ambazo anapewa kila siku, lakini bado hakomi. Kuna namna hapa naona sio bure. Na tena huenda huyu sio mwenda wazimu kama vile ambavyo sisi tunamshukuria. Akili yangu inanituma hivyo nisiamini swala hilo kwa asilimia zote. Alikuwa anazungumza pale Chifu Zuma, na huku alikuwa anamzunguka askari wake Mburu. Mkono wake wa kuume ulikuwa umeshika mkuki. Maneno hayo ambayo Chifu Zuma alikuwa anazungumza, alikuwa anazungumza kwa jazba na taharuki kubwa katika moyo wake. Mwisho wa siku askari huyo Mburu naye alifungua kinywa chake na kisha kuzungumza. Tangu nimekabidhiwa kijiji hiki na kisha kuwa kiongozi wa jeshi lako mtukufu chifu, sijawahi kabisa kukuangusha hata mara moja. Kwa hivyo napenda na kuahidi kwamba katika hili pia sitoweza kukuangusha. Tutajua ukweli wote, sababu inayomfanya atoroke na kisha kurudi kwenye maya yako ni ipi. Lakini pia tutajua ukweli wote wa safari zake za mara kwa mara kuelekea katika msitu wa Balungu. Anaweza vipi kuingia katika msitu huo hatari? Yote tutajua. Basi vizuri. Hapa ndipo ambapo nakukubali sana askari wangu Mbulu. Umekuwa ni shupavu jasiri siku zote na una kila sifa za kuwa kiongozi wa jeshi langu.
Alikuwa na sifu vile Chifu Zuma. Muda ule ule sasa Mburu alitoka kwenye ule uzio wa nyumba ya chifu, alielekea kule ambako kulikuwa na kile kibanda ambacho alikuwa amefungiwa Bosco, mwanaume ambaye alikuwa amemweka Chifu Zuma kwenye wakati mgumu kweli kweli wa kushindwa kutambua kwamba kama kweli alikuwa na kichaa ama alikuwa na giza. Hivi wewe ni nani haswa? Na ni kwa nini kila siku umekuwa unaondoka na kisha unarejea baadaye? Na je, katika ule msitu hatari, msitu wenye vizuka, viumbe vya hatari, unakwenda kutafuta kitu gani? Na inakuwa vipi unakwenda na kurejea salama kabisa wakati inajulikana kabisa kila binadamu ambaye anakanyaga ndani ya ardhi ile lazima anapoteza maisha? Nataka kujua wewe ni nani haswa. Askari Mburu mara baada kumkaribia Bosco alikuwa anamuuliza vile maswali hayo mfululizo. Lakini hata hivyo Bosco hakumjibu swali lolote hata moja, zaidi ya kuishia kumtazama tu. Nazungumza na wewe. Alikuwa anazungumza vile Mburu sanjali na kumtemea mate usoni. Yalikuwa ni mate machafu kana kwamba mwanaume huyu alikuwa ametafuna kinyesi cha ng'ombe. Lakini licha hayo yote bado Bosco alinyamaza kimya tu, na huku alikuwa anamtazama usoni bwana Mburu, na mwisho wa siku aliangua kicheko. Alicheka sana Bosco, kitendo ambacho Mburu aliona kwamba ni kama alikuwa amedharaulika. Kwa hivyo sasa alichukua jukumu la kumpiga ngumi mfululizo mwendawazimu huyu. Tukielekea sasa upande wa pili, bado mapigano yalikuwa yanaendelea tu kwenye ile himaya ya Chifu Gato. Na safari hii vijana wale ambao walikuwa wanatoa na jasho kumtafuta bingwa atakayesaidiana na Bula walikuwa wanatumia silaha. Mapanga ndiyo yalikuwa yanatawala mahali pale. Mchujo ulikuwa umeshafanyika na sasa fainali walikuwa wameingia vijana wawili ambao hawa wote walikuwa ni moto wa kuotea mbali kweli kweli. Kila mtu alikuwa anajua kutumia vyema kabisa silaha yake, na hivyo kitendo hicho kilipelekea kuzaa burudani kabambi ambayo Chifu Gato pamoja na Bula wote walikuwa wanafurahia. Lakini wakati wote wanashuhudia mpambano huo, ghafla akaonekana mmoja kati ya askari ambao hawa alipotea takribani kama siku 3 zilizopita. Kwa hivyo alihesabiwa kama ni miongoni mwa askari ambao walikuwa wamepoteza maisha. Kwa sasa ujio wake siku ya leo mara baada ya kupita siku 3 ulimshtua kweli kweli Chifu Gato pamoja na Bula. Lakini kilichowafanya watu wengi kuzidi kupagawa zaidi ilikuwa ni mara baada ya kuonekana namna vile ambavyo alikuwa amechoka na kudhoofika mwili wake. Je, askari huyu ni wapi ambako alikuwa amepotelea kwa siku 3 mpaka leo anaonekana? Lakini pia kule upande wa pili tunaona wazi kabisa kwamba Chifu Zuma alikuwa ameshaanza kupata wasiwasi kuhusu Bosco kwamba ni kweli alikuwa ni mwendawazimu ama alikuwa anawaigizia, kwa sababu alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini alikuwa anatoroka na kuelekea kule kwenye msitu hatari, alafu alikuwa anarejea, na licha kwamba alikuwa anapewa adhabu kwa kutoroka huko kila siku, bado alikuwa anarudia tu. Lakini pia kule kwa kijana wetu Josh, yule mtu aliyekuwa amefika pale kwenye pango lake na kukoka moto alikuwa ni nani? Kwa sababu alikuwa anaonyesha kwamba ni mjuzi kweli kweli kwenye mambo haya. Kwa vile ambavyo alikuwa amemaliza yule chui, alikuwa anaonyesha ni kwa namna gani alikuwa ni maridadi kweli kweli. Lakini pia huku Dar es Salaam tunasubiria bado kuona Kamanda Martin pamoja na kundi lake walikuwa wanaanza safari ya kuelekea huko kwenye misitu ya Balungu, wakidhani kwamba kuna waasi walikuwa wamevamia, na kumbe kulikuwa hakuna waasi kabisa. Ni Chifu Gato ndio alikuwa ni muuaji mkubwa wa watu wake katika ngome hii ambayo alikuwa anaongoza. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix.